Wazo la Kabwela.
Nchi haijaruhusu hata siku moja kwa mwananchi aongee neno kwamba kitu hiki bwana tunaomba sikipungue au kifanyie hivi, hakuna hata toka enzi ya Nyerere.
Kwa sisi maskini tunapata shida. Nafanya biashara hapa jioni naondoka na shilingi 100.
Kwa wanandoa watulie kwenye ndoa zao, hasa wanaume wanakuwa wanahangaisha sana.
Maisha yarudi nyuma naenda mbele. Sio nauli 650 hapo.
Bora walete tu makomando kwa makomando. Kwa hiyo zikichezwa zitachezwa kweli, afe mtu afe nani, mpaka asubuhi tutamjua jambazi nani, komando yuko wapi.
Wazo la Kabwela.
Mwanaafrika Mashariki, karibu ndani ya Supamix sahani ya jamii. Karibu hapa, ikiwa ni Jumanne tayari imeshaingia tulivu tu mwanana, tarehe 16 mwezi unaoyoma huu mwezi wa 4 2019 ndio hii hapo tayari tuko nayo, tunaendelea kuwa nayo na tayari niko na makabila wenzangu, niko maeneo ya Tandale Yemen hapa hapa Yemen.
Tandale Yemen.
Niko na makabila wenzangu katika kuzungumzia kwetu, na leo bwana tunazungumzia swala zima la tabia ya baadhi ya watu ama jamii kwa ujumla kuchagua bidhaa mbalimbali, hususan wanaona bidhaa za nje ndio bora zaidi kuliko za nyumbani. Lakini sasa nataka waniambie wao wenyewe, je, kati ya bidhaa za nje ya nchi na za kwetu hapa nyumbani, zipi ambazo hupendelea kuzitumia makabila wenzangu, na ni kwa nini? Mambo, majina yako kamili, mkazi wapi?
Mambo poa. Jina langu mi Mariam Juma Mrisho aka Mariu, mkazi wa Tandale Yemen.
Kwako wewe, bidhaa zipi ambazo unapendelea kutumia, za nje ya nchi au za nyumbani?
Mimi napenda kutumia bidhaa za nje ya nchi kwa sababu zinakuwa zina ubora zaidi, hazitiliwi fake fake.
Kwa nini? Na ni bidhaa zipi ambazo unazipendelea kuzitumia?
Kwa mfano handbag, mitandio, mi mtu wa kujitanda bwana, mitandio, perfume hivyo yani.
Wewe unachukulia wapi wewe?
Mimi nachukulia South.
Ni kitu gani kinapelekea mpaka unaona kwamba bidhaa za nje ndio bora zaidi kuliko za nyumbani?
Kinachonipelekea kuwa bora zaidi kwa sababu kwanza natolea mfano perfume. Perfume ni za nje zinakuwa zina ubora, haziwashi, hazitetereshi. Lakini hizi za hapa Tanzania kwetu hapa unakuta saa nyingine mara utatoka vipele, mara yeye hata harufu inakuwa itulii. Hivyo yani. Kwa hiyo mimi napenda bidhaa za nje.
Sasa ili kuweza kutumia bidhaa za nyumbani, nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba mnatumia bidhaa za nyumbani?
Ubora utendeke, watu wafanye vitu vya ubora, yani viwe complete kabisa, visiweke mazagazaga.
Aya, na wewe kwa upande wako, kati ya bidhaa za nje na za nyumbani, zipi ambazo unapendelea kutumia?
Bidhaa za nyumbani, kwa sababu bidhaa za nyumbani ni za asili, umeona? Alafu vile vile tunajitahidi pia, tukishatumia bidhaa za nyumbani tunawaungisha wenzetu wa Tanzania wenzetu, tunazidi kuwapa moyo. Kwa hiyo tukiwa Waafrika wa Tanzania tunataka kutumia bidhaa za nje kwa sababu hazichakachuliwi, tunazidi kuwalostisha wenzetu. Kwa hiyo akina mama wanaojitahidi kufanya vitu vya asili tuwatie moyo, kwa sababu wanajishughulisha katika hali ya kutafuta kipato. Wa Tanzania inabidi tuwezeshane ili na sisi tufikie pale panapotakiwa katika taifa letu.
Kwa mfano miongoni mwa bidhaa ambazo unapenda kuzitumia hapa nyumbani ni zipi na zipi?
Mimi napenda kutumia batiki. Batiki, vikoi, napenda sana kujifunga vikoi. Na napenda kujifunga sio kwa mtu mmoja, kwa watu tofauti tofauti. Ili mradi nikiona mimi napenda. Kwa hiyo napenda vitu kama hivyo kacha kacha, yani napenda sana.
Vitu gani ambavyo hupelekea mpaka kuonekana bidhaa za nyumbani Tanzania hapo kwamba hazina ubora, hazina kiwango?
Vitu vinavyopelekea kuonekana bidhaa zetu hazina ubora, hazina kiwango ni Watanzania wengi tunakuwa katika uboreshaji vitu vyetu katika kutengeneza, tunatumia vitu vya bei ya chini. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa hakina ubora. Lakini naamini kabisa sasa hivi mimi natizama naona Watanzania wengi wameamka, wako vizuri kabisa. Sasa hivi vitu vingi vinakuwa vinafanana na vya nje, sema tu watu wengi wanapenda kutaka kuchukua vitu vya nje na kupeleka pesa nje, hali ya kuwa hapa hapa tunatakiwa tutengeneze na tuweke vitu ili tuzidishe pato katika taifa letu na ajira zinaongezeka. Maana ukimuungisha mama anayetengeneza batiki ataajiri wasichana pengine wa kumsaidia 10, 20, na wao wanakuwa tayari wanajiwezesha pale. Hivyo
Ushauri gani unatoa kwa Watanzania, kwa wale ambao mwingine hata kama kuna kitu kizuri nyumbani lakini bado tu kwa kuwa anataka sifa, unaangalia hichi kitu nimekichukua India, nimechukua si South, unamwambia nini?
mimi nawaambia ya kwamba tupende vya kwetu, mkataa kwao mtumwa. Kwa hiyo inabidi tupende kwetu, mkataa kwao mtumwa. Tutafagiliaje vitu vinavyotengenezwa na watu wa huko?
Tujiboreshe sisi wenyewe, tuwezeshane sisi wenyewe. Utakataaje asili ya kwenu? Mimi ninachokitaka tu kwamba tuendelee kutiana moyo katika kuwezeshana ili Watanzania tuwe vizuri yani.
Majina yako kamili, mkazi wapi?
Mimi naitwa Mama B, natokea Sinza, maeneo ya Lion.
Mimi kwa kweli, mimi napendelea sana bidhaa za nyumbani, ndizo nazokuwa zaidi nazipenda. Nazipenda za nyumbani kwa sababu ndo hapo hapo tunarudi kuwa bidhaa zetu za nyumbani hazina vitu kama vya tuseme vya kuchakachuliwa sana, yani inakuwa ni vitu vya asili. Katika mambo ya vitu vya viungo vya vyakula, basi unakuta vitu ambavyo vinakuwa viko sawa tu, havina tatizo. Hata hivi vipodozi navyo ambavyo vina asili ya kutengenezwa hapa nyumbani, basi vinakuwa viko sawa. Mimi kwa ufupi napenda bidhaa za nyumbani zaidi.
Kama zipi ambazo tunapendelea?
Yani napenda
Vipodozi ama vyakula au ni aina gani?
vipodozi napenda hivi vitu kama vya wakina mama sana vya asili, kama vya kutengeneza ngozi. Tukirudi kama kwenye liwa, kwenye habari ya karafuu, katika mambo ya mafuta haya nyumbani, yani mimi napenda. Yani ukitumia mafuta ya nazi au ukitumia vitu vya asili kama liwa na nini, yani mimi nahisi mambo yanakuwa mazuri tu, mambo yanakuwa marish yako vizuri kuliko ukitumia vitu vya nje. Lakini vitu vya asili naona ni vizuri zaidi, vinatengeneza ngozi nzuri. Yani mimi of course napenda sana vitu vya asili vya nyumbani, hasa katika upande wa vipodozi.
Unadhani ni vitu gani vinavyosababisha mpaka kuonekana bidhaa za nyumbani hazina ubora na watu wengine kukimbilia kupenda kununua vitu vya kutoka nje?
Yani mi naona ni tabia tu ambayo imekuwa imejengeka ya watu, mara nyingi huwa wanapenda vitu vya nje, ni jina. Naona ni jina. Lakini nahisi sasa hivi kwetu watu wanafanya mambo yaliokuwa mazuri, yanapendeza, na ule uchakachuaji sana watu walikuwa wanaona kama vitu vya asili au vitu vya hapa nyumbani kwetu Tanzania vinachakachuliwa sana. Lakini mimi naona vitu vya asili na watu wako vizuri na wanafanya mambo yaliokuwa mazuri, kwa sababu yale mambo kila mmoja anataka kufanya jambo ambalo la kwake lionekane zuri. Kwa hiyo ninaamini sasa hivi mambo mengi tu yako vizuri. Kwa hiyo tuache ile tabia ambayo tuliokuwa tumejijengea au imejengwa ya kwamba kuwa vitu vya nje bwana ndo vizuri, vitu vya nje unamkuta mtu kila kitu anasifu kitu cha nje, lakini unakuta mambo haya haya nyumbani, mimi naambia akina mama na watu ambao walikuwa karibu, basi naona tu mambo yako vizuri.
Unamkuta mtu mwingine anaenda kununua nyama ya kwenye kopo wakati nje kwake kuna bucha.
Unaona yani mambo kama hayo. Bucha inakuwa ni nyama ambayo unaona mbuzi kachinjwa au ng'ombe kachinjwa, nyama iko vizuri, lakini mtu anakubali aende vitu ambavyo vishatiwa makemiko, vishasafirishwa, vina madawa na nini. Yani ni hivyo, lakini mimi naona vitu vya nyumbani viko sawa tu katika mambo mengi.
Majina yako kamili, mkazi wapi?
Mimi naitwa Damishi, mkazi wa Tandale kwa Tumbo.
Bila shaka umeweza kuwasikia ndugu zangu, wananchi wenzangu, makabwela wenzangu katika hili wakifunguka katika swala zima la matumizi ya vitu, aidha kwamba vitu gani hupendelea kutumia vya nyumbani ama vya nje ya nchi na kwa sababu zipi. Umewasikia hapo. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu ni kubadilika tu, tusigeige, tusijitetee ndizini la hali sio tumbo nje nje. Wewe mwenyewe umeenda lini huko nje? Ha? Ala. Naitwa Mwanne Othman, endelea kusikiza Supamix Sahani Jamii. Hili ni wazo la Kabwela.
Wazo la Kabwela.